Well, natumaini mambo yako yanaenda poa kabisa. Shukrani kwako kwa namna ambavyo yanazidi kutusupport, lakini karibu basi kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yetu ambapo kama kawaida hatupoi wala hatuboi, na kazi kubwa ni kuhakikisha unapata habari kadha wa kadha, yani zile full story ambazo zinakuwa zimetrenda ama kuzungumziwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii na zilizotufikia pia. Well, habari ni nyingi sana na matukio ni mengi sana, lakini kilichonisogeza hapa right now ni kukushushia ama kukusogezea habari kuhusiana na huyu Zari the Boss Lady na huu uvumi wa kwamba huenda ni kweli kabisa kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kurudiana na Diamond Platnumz. Kama sio basi hivi karibuni wenyewe watakuja kututhibitishia, kwa sababu hizi stories za yeye kurudiana na yeye zimeanza kitambo sana, yani kurudiana baina ya hao watu wawili, yani zimeanza kitambo, afu kadri siku zinavyozidi kwenda unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo kweli huenda vinaendelea, kwa sababu imefikia stage mpaka watu wa kwenye familia hiyo ya Diamond na wao wanaliweka wazi hili. Sasa hapa najua utajiuliza, je, ni nani ambaye ameweka wazi kwamba huenda Diamond ni kweli kabisa amerudiana na Zari? Sasa nakusihi tu ukae mwanzo mpaka mwisho, nitakupa uhondo wote kuhusiana na hii story. La sasa hivi nikukumbushe tu, kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa, kwa sababu wewe mwenyewe unajikosesha ladha nzuri kabisa na habari tamtam na moto kabisa kutoka hapa. So ukisubscribe tu utakuwa umefanya kila kitu. Eh bana, karibu basi. Iko hivi, miongoni mwa watu ambao wakizungumza chochote kwenye familia hii ya Diamond huwa wanasikilizwa sana na wanaaminiwa sana ni huyu Mr. Kichefuchefu. Hapa namzungumzia nani? Juma Lokole. Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye ana utani alafu ana ule umbea ambao ule yani ni ule wa kuumiza. Unajua kuna ule ubuyu mtamu alafu kuna ubuyu mchungu. Yeah, sometimes huwa ana ubuyu mtamu, muda mwingine anakuwa na ubuyu mchungu. Kutokana na kwamba, na ni kweli anavyojiita Kichefuchefu, na ni kweli kichefuchefu kweli, kwa sababu unakumbuka kipindi cha kati hapo ilitokea beef kubwa kati yake yeye na Tanasha kwa mambo kama haya haya ya kutoa kitu huku kupeleka huku, yani kutoa vitu yani vile vilivyokuwa vimejificha kabisa, yani anachimba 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 then anakuja analibwaga mpaka wewe mwenyewe unakuwa unaumia kiasi cha kwamba hata kama huenda linaweza likawa la kweli au lisiwe la kweli, lakini lazima litakuumiza. Sasa kwa upande huu tena, Juma Lokole amekuja eti kutuambia kwamba eti ameongea na Zari the Boss Lady. Sasa haya mambo tangu lini? Na ni miaka mingi kupita tangu uhusiano wa Zari na familia ya Diamond ukatike. Unajua ni kitambo sana, na hakuna aliyetarajia kwamba haya mambo yanaweza kurudi tena hivi, kwamba Zari kuwa na ushikaji na watu wa familia ya Diamond Platnumz. Wewe mwenyewe unaelewa Zari alisha move on kabisa kabisa, mpaka watu wengine wakawa wanasema Zari kweli ni mfano wa kuigwa, ni mtu ambaye kweli ameondoka yeye na watoto wake kimoja, hataki hata kurudi nyuma. Ukizungumzia tu kuhusu yeye na mahusiano yake na Diamond, hata kwa upande wa comment huwa anachefukwa, alafu anaweza akakujibu mbovu, anaweza akakujibu chafu. Watu wakawa wanasema Tanasha, basi na wewe move on, mjaribu ku move on kama Zari na wengine wote ambao tayari umesha date na Diamond, mjaribu ku move on. Mbona Zari anaendelea na maisha yake kama kawaida? Lakini sasa hivi sasa tunaona mbona mambo yamekuwa so mambo. Sasa hii inahusishwa na zile story fulani hivi za kwamba kipindi kile alivyokuwa na act kwamba yuko na King Bae, mara kaolewa, mara leo ana date na huyu, mara ana date na huyu. Sasa pale watu wanasema eti Zari alikuwa anafanya zile tu act, yani alikuwa anafanya kama drama ili mradi tu yani amuumize Diamond Platnumz, lakini haikuwa vile serious. Sasa mtu mpaka kufanya hayo mambo kwa ajili ya kumuumiza mtu, inaonekana kabisa kwamba ni bado yuko moyoni mwako na ni kama unamlipia kisasi fulani hivi. Sasa kwa nini? Unajua hata nani huyu, Hamisa Mobetto juzi kati tu hapa alishasema kwamba ukiachwa achika, usitengeneze vita wala nini. Yaani haina haja ya kwamba umtengenezee vita mtu ambaye amekuacha, huenda sio kwa mahusiano tu, hata kwa habari ya kazi na vitu vingine. Usimtengenezee, yani usiweke vita, wekeni tu ushikaji, wekeni urafiki, lakini sio wa kihivyo, kwa sababu kuna mambo mengine hawezi kurudi kama vile yalivyokuwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa kwa upande wake Juma Lokole aliposti baadhi ya kitu na kuzungumza kwamba design fulani hivi amerudia, I mean ameongea yeye, ameongea pamoja na Na Zari the Boss Lady. Sasa watu wanajiuliza kwamba ni kwa nini hivi Juma Lokole huyu aongee na Zari, kitu gani ambacho anakiongea? Yeye alichoandika hapo, aliposti picha ya Zari akikaa, alikuwa amekaa pale nyumbani kwake, then akaandika Mama T kanipigia simu leo pambe, then akikaa vimoja vya kucheka. Akaendelea kusema na sasa hivi anajinoa na karantini, si mnajua mashauzi yake, mbona kazi mnayo msiompenda. Na ni kweli wale watu ambao walikuwa hawampendi Zari sasa hivi wajiandae, kwa sababu hii style ama hii gear ambayo atakuja nayo sasa hivi si kama ile ya zamani. Japokuwa wengine walikuwa wanayasema sana ya mahusiano ya Zari na Diamond kwamba oh, Diamond huyu mwanamke hakufai kwa sababu ni mkubwa kwako, lakini unajua wanawake wakubwa mimi ndo nahisi wanamfaa sana Diamond. Na wengine walikuwa wanasema hivyo hivyo kwamba wanawake wakubwa ndo hao wanaomfaa Diamond. Mbona alitulia Diamond na Zari? Mbona walitulia sana? Na chanzo cha Zari kutoka pale kwa Diamond sio Zari, tatizo ni yeye Diamond. Na maana Zari mwenyewe alikuwa amemtuliza kisawa sawa Diamond, na alikuwa anafanya, yani alikuwa hanaga haya mambo ya kiujana ujana, kwa sababu anajua kabisa yeye ni mtu mzima. Akikaa na mtu anatakiwa kusettle na mtu in serious na kufocus katika future zao, sio kuangalia tena vitu vingine kama watoto. Tayari ameshajitosheleza na watoto hao watano, ya nini ahangaike kwingine? Kwa yani habari za kwamba sijui Zari alitoka kwa Diamond kisa Zari mwenyewe ndo nini nini kafanya vitu fulani na vitu fulani, watu wengi wanasema hiyo issue haipo, ila issue kubwa ipo kwa Diamond Platnumz. Sasa ndo hivi watu wanasema kwamba oh, Zari alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mzima, japokuwa sawa anaweza kawa na madhaifu yake sisi wenyewe tusiyajue, lakini akili yake haikuwa kama akili za vijana wote ambao wanadate na Diamond Platnumz. Yani zile akili sawa sawa ndo kidogo inakuwa inazingua zaidi. So ndo hivyo bana. Sasa baada ya hii posti ya Juma Lokole, ndo hivi sasa viashirio vya watu wengi kusema Juma Lokole wewe kama kweli umeongea na Zari, haya basi tuonyeshe basi. Yani najua wewe ukosagi vithibitisho, najua hapo utakuwa ume screenshot au umerekodi, basi tuoneshe hizo screenshot au tuonyeshe au tusikilizishe hizo recording kwamba mlikuwa mnaongea na yeye kitu gani, kitu gani wewe Juma Lokole uongee na Zari, unajua, na vitu vingine kama hivyo. Kama huyu mwingine anasema hatuamini, tuonyeshe hiyo call list yako na vitu vingine kama hivyo, unajua. Sasa ndio hivyo bana. So yani tutarajie kwamba huenda kuna mambo mazuri ambayo yatakuja kutokea, japokuwa mwenyewe Diamond ameshawahi kusema kwamba yeye sasa hivi akiingia kwenye mahusiano basi moja kwa moja ni ndoa. Kwa kama ni kweli atarudiana na huyu mzazi mwenzie Zari, basi utarajie ndoa moja kwa moja kwamba Zari huenda ataolewa na Diamond Platnumz. Sasa sielewi kama ni kweli ama ni vipi. Na je, ni kweli kabisa kweli Zari anaweza akarudiana na Diamond? Kweli linaweza likawa ni kwa njia hii ambayo tunafikiria sisi, au ni vile tu watu huwa wakosagi maneno huko mtandaoni, na wengine wanajiuliza kwamba huyu si mke wa King Bae huyu, ina maana aliolewa kweli au alikuwa na act na vitu vingine kama hivyo. Kama nilivyosema nilivyotangulia kuzungumza awali kwamba yani design fulani vya yale yote aliyokuwa yanayafanya, mara ikavalishwa pete, mara ndoa ya kimila au ya bomani ile, maana wao walifunga ndoa sio ya kanisani wala sio ya msikitini. Yaani waliandikishana tu basi ndoa ikapita. Na hata sherehe, picha za sherehe, watu wanavyomjua Zari ni mtu wa show off, ina maana kweli ndoa alafu zisionekane picha za sherehe, kwa nini? Unajua hiyo ndio question mark ambayo inaweka watu midomo wazi na kuendelea kushangaa mpaka leo kwamba ile ndoa mpaka leo haijawahi kueleweka. Na ndio maana wengi sana wanaweka mafikirio ya kwamba huenda ni kweli alikuwa anamzingua tu Diamond, na ni kwamba yani ukiwa unamfanyia mtu malipizi au ukifanya vitu kwa ajili ya kumkomoa mtu au kumuumiza yule ambaye alikuumiza, of course hapo ni unakuwa hauja move on, bali yule mtu bado yuko moyoni mwake, yani bado yuko moyoni mwako, ndio maana unafanya hivyo vitu vyote. Kwa huenda Diamond alikuwa bado moyoni kwa Dai, unajua, na ndio maana I mean Zari alikuwa bado, yani moyo wake ulikuwa bado unampenda Diamond, ndio maana alikuwa anamfanyia vituko vyote hivyo ili aumie kwamba yani wewe unaniacha mimi na kusema mimi wa kazi gani, wakati wenzio huku alikuwa anauliza utanipata lini na vitu vingine kama hivyo. Sasa comment mwingine anasema siku akirudiana nitafurahi mno, wallahi nilipenda hii couple. Well, na hii ni sure kabisa kuna watu ambao walikuwa wanafurahishwa sana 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 na hii couple, na walikuwa wengi sana wanaipenda hii couple, na ndio maana wanasema watu siku wakirudiana yeah. Aha, na hisi huko Instagram kutakuwa na party kubwa sana. Huyu mwingine anasema yani Zari ungekubali tu mlee watoto, lakini haya mengine utakuja kulia. Umeitwa Ehe, umeitwa kima mwenye nyenge, umefukuzwa kwa nyumba na watoto, alafu umejishusha, angalia utakavyo tumika kwa kiki. Lakini Wakenya asante. Juma ulitusi Tanasha, mmegoma kusikiliza nyimbo ya WCB, si hata sidhani milioni imefika. Anyway, huyu kazungumza vitu vingi wakati mmoja, lakini pointi ni kwamba hapa yani anasema kwamba Zari, yani ungekubali tu mlee watoto, lakini haya mengine kwamba ukikubali kweli kurudiana naye kwa upande wa mahusiano utakuja kulia. Kumbuka ulipitia vitu vingi sana katika hiyo familia, ulishawahi kuitwa kimya, I mean ulishawahi kuitwa kima, lakini vile vile ukafukuzwa nyumbani na watoto, halafu leo hii urudishe moyo huko. Ina maana ukishajishusha tu utatumikishwa na hao watatafuta kiki sana kwenye mitandao kwamba ulijisha kuondoka, wakati hapa inaitwa mtarudi tu na vitu vingine kama hivyo. Kwa watu wengi sana wamemwambia Zari halahara, yani bora ta ungekubali tu hivyo muendelee kulea watoto, kwamba akupe sapoti ya watoto, lakini sio kwa habari ya kurudiana. Well, hii ni mitazamo tu ya watu, huenda wao wakawa hawajarudiana kihivyo, ila Juma Lokole kwa kuwa ni mwanafamilia na ametujuza kwamba ameongea na Zari. Sasa hapa swali la kujiuliza ni kwamba je, ameongea naye kitu gani kuhusu familia ama kuhusu nini, na tangu lini Juma Lokole akaongea na Zari? Unaona, kwa hapo ndo kuna utata na kufikiri na mafikirio ya wengi kwenda kwamba huenda hawa watu wamerudiana. Wewe mtazamo wako ni nini? Kwa maana hisi kitu kipo kweli ama ni vipi? Though sio mara ya kwanza kuzungumzia kitu cha aina hii, lakini hili swala la Juma Lokole kuzungumza na Zari, je, Juma Lokole ni anatudanganya ama yuko sahihi kabisa? Nakupa uhuru kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.